Naomba mnisikilize. Baba yangu ameshatoka katika utawala wake. Sasa hivi ni utawala wangu mimi na kuna sheria zake. Kuanzia leo hii mtu atakayediriki kufanya kosa lolote katika kijiji changu anatandikwa bakora. Kimya! Kimya! Nimesema kimya!
Hiyo haiwezekani.
Mimi ndo nazungumza. Mwenyekiti ndo rais wa kijiji. Nani anabisha? Nani anabisha?
Sasa mwenyekiti, utatuchapaje sisi kama watoto wadogo? Hivi hiyo kweli inawezekana jamani?
Hiyo sio sawa hata kidogo. Hata tukubita arani kubita jewe. Hamna kabisa. Na ngambi ntia mwenyekiti huwezi kutukubita. Kweli unabonye wewe unaonaje poti?
Hamna kabisa.
Yaani mwenyekiti na swala sisi tuliwazi hata kwa sababu hatuwezi tukawa tunapigwa kama watoto wadogo.
Yaani kusema hivi utuchape viboko. Hii hamuna au mnasemaje? Hii hamuna.
Ni sawa mwenyekiti, sheria tutazifuata, lakini swala la fimbo haliwezekani
kweli kabisa.
Hivi jamani, huyu mwenyekiti kavuta bangi ama?
Mwenyekiti, sasa tuweze kupigwa fimbo kama mtoto mdogo. Haiwezekani. Haiwezekani kupigwa mtoto. Haiwezekani.
Mimi nashindwa kuelewa. Mwenyekiti, yani si tuchapwe. Tuchapwe, mimi nachapwa mbele ya mke wangu. Na watoto wananiangalia nachapwa.
Sasa nataka kuona hiyo siku mtu anakataa. Kaza! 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 Huu sio utawala wa Mzee Rungu, ni utawala wa Mheshimiwa Tinga Tinga. Naomba tawanyika.
Mbona mwenyekiti wewe mkali hivyo?
Kwenye mengine halafu wewe ndo viboko vitaingia vizuri kabisa. Haiwezekani mwenyekiti umkubite nani?
Wewe hadi suruali fupi kweli.
Unikubite Unikubite viboko.
nani?
Nina familia unikubite.
Jamani, kwenye hiki kijiji kumekuwa na sheria nyingi. Yaani kama huyu mwenyekiti ananikeraga sana.
Kwake watano wote anawapeleka wapi? Haya, tufanye tuchume nani mboga yetu twende sisi tukapike. Afu leo tuiwekee karanga nyingi.
Watoto wazuri jamani, habari?
Salama.
Jamani mnapendeza. Mama chao sio haki ya Mungu, sio mimi. Sio mimi.
We mutsa kahawa.
Naam.
Leta kahawa tunywe au hauti leo?
Ipo.
Leta tunywe.
Ipo wapi? Leta kahawa bana, acha mbwembwe.
Narakupendezere.
Narakupoti poti.
Ah, poti.
Poti nimetoka shamba nikasema poti yuko wapi? Kumbe upo kwenye kahawa.
Tayari nimefika.
Umekana ye huyu boy.
Nimekana ye.
Huyu msera huyu.
Ye.
Jamani
msera bwana, niite chawa.
Chawa.
Weka kahawa humu.
Jamani sasa hizi.
Salama kabisa, kwema?
Ah, safi.
Naona natoka shamba.
Leta kimoja kweli kabisa.
Poti shika.
Poti na kunywa.
Kunywa poti.
Weka humu kidogo. Sio kidogo, weka kabisa. Hapo sasa.
Bwana Poti.
Poti.
Sasa Poti, kuna jambo moja hivi nataka nizungumzie leo.
Ndio.
Unajua bwana mwenyekiti amezidi sheria zake.
Pengine anaongoza sawa vizuri, lakini aha kwenye viboko hagumu.
Tena hilo swala haliwezekani kabisa.
Tumekuwa watoto wadogo.
Si ndio hapo?
Juzi kipindi anaongea mimi nilikuwa namtazama tu.
Si hapo sasa.
Eti nitawachapa. Yaani mimi nichapwe, mtoto wangu achapwe shuleni. Inawezekana hiyo?
Hamuna.
Mimi mtoto wangu yuko raine. Haya, leo nikubite na mtoto wangu anaona kweli hiyo.
Simupendi. Ameweka sheria ya kukubita viboko watu.
Ya kuchapa.
Amukubite nani?
Nani?
Hapo ndo aliharibu.
Yaani tena hapo karibu kabisa, karibu.
Yesi wako Hamisi wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa we baba, ayo sina makosa we bwana.
Huyo bibi mchawi. Nikae kimya wapi? Kwani hajulikani kama huyo bibi mchawi?
Sikiza Mbondo nikwambie, hebu kaa kimya ndugu yangu.
Huyo bibi mchawi huyo, hivi kupita pita kwenye mazingira ya watu kama hivi tunavyolima, tunategemea tutakuja tupate mazao. Simwogopi kwa lolote.
Kwa sababu wewe
bwana Budere huyo kajichokea mwenyewe.
Karibu, karibu.
Budere
na nyoka huko.
Pole Budere.
Wewe Budere unadeka mno nyoka
ndo kae ndugu yangu upate hata kahawa.
Tizo hapa mnanichanganya. Muuza kahawa naye amekaa kwenye kiti. Kwangu vipi?
Mimi nakuachia kuna gogo huko.
Bwana kaka, habari za asubuhi.
Budere.
Nimekuona shamba.
Kweli kabisa. Unanibonye. Ulivyo mpumbafu hata salamu hujanipa.
Nyoka.
Nyoka alikuwa
amekung'ata wapi?
Hajaning'ata nyoka bana.
Amekukosa kosa.
Hebu vua kiatu tuangalie, wenda ameng'atwa anakataa.
Ningekuwa nimesha nani.
Mupe kahawa ninamlipia mimi.
Sio tangawizi.
Mpatie kahawa huyu leo.
Hapana, kwa leo nitakunywa tangawizi.
Hamuna.
Jamani, nitakunywa tangawizi.
Tunalipia sisi.
Sawa.
Haya, kunywa bwana mkubwa. Sawa. Tuendelee na mada yetu. Unajua mada iliyokuwa hapa ni ya kuhusu mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Eti Bundere, wewe huu uongozi
utaungua.
Mbona unakunywa kitoto na wewe sasa? Wewe unauonaje huu uongozi wa huyu jamaa?
Mabondo, umezingua. Unaona hicho kidole? Sio bure.
Mimi simogopi kwa lolote, sawa? Kwani umjue kama mchawi huyo bibi? Kama nakutisha we, mimi anitishi. Kwanza nifanyeje?
Sawa.
Nakuwa muoga muoga. Hebu tuendelee kufanya kazi.
Uongozi unafaa.
Hamuna.
Huyu vipi huyu?
Huyu ni mpumbavu.
Vipi huyu poti?
Wewe mpumbavu. Mpuzi wa Budere. Mpumbavu jewe.
Subiri, ina maana wewe umelizika kuchapwa viboko mbele ya mke wako?
Shanga. Ngoja niwaambie.
Kama vipi
anayekosea anazibiwa. Sasa huku kituo cha polisi kwa Chawa.
mkubwa hivyo. Naam.
Chawa.
Naam.
Kwa unafanya kazi gani hapa?
Ni kwamba huyu ni mwanakijiji, ana haki ya kufuatilia haki za wanakijiji wenzake.
Kweli kabisa.
Yaani wewe unasema ambacho kiko akilini kwangu. Kweli kabisa.
Kweli.
Ni kweli. Haiwezekani mimi nichapwe mtu mzima na familia.
Naomba niende, nimeshiba.
Mbona umeacha nani tangawizi?
Naomba niende jamani, nimeshiba.
Uragiye.
Uragiye jamani, naenda kupika.
Uragiye kupika.
Uragiye hihe.
Mnasikia?
Sawa.
Huyo jamaa achana naye, huyu katawaliwa na mke wake huyu.
Kweli.
Wewe kweli mtu anachanja.
We baba, kwa nini unafyeka shamba langu?
Mimi?
Wewe.
We mzee wewe. We mzee wewe. Usinitafutie matatizo wewe. Wewe. Hii, nisikilize. Hili shamba nimenunua kutoka kwa mzee Bundala madebe haya